Halitanishinda. Let me see you go. Eh, jiwe halitanishinda. Hilo jiwe halitanishinda, jiwe halitanishinda, jiwe halitanishinda. Eh.
Watu wa Kabati, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha Mungu naye pia anatembelea wadada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi alinitembelea miaka mingi ambayo imepita na siwezi, I cannot regret because I know where I have come from. Praise the Lord. Ninajua mahali ambapo Mungu amenitoa. Umbali huu ambapo nimefika ni kwa neema na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliniokoa nikiwa mtoto mdogo hadi mahali ambapo nimefika, nikawa naweza kujitafutia riziki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo ametenda, I can't count the blessing one by one because I know they are many. Praise God. Na ninajua ya kwamba ananipeleka hatua nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Vijana ambao tuko mahala hapa, kama umekosa tumaini katika maisha yako, ningependa kukuambia ya kwamba don't give up. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jeremiah 29 verse 11 na inasema ya kwamba kwa kuwa najua kesho yako. Mungu ako na lengo katika maisha yetu, anajua maisha yako ya hapo hapo ambapo unaelekea, so that you should not give up. Chochote ambacho inahitaji katika maisha yako, ni vizuri mtegemee Mungu. Yaweza kuwa wakati huu hauna riziki, hauna mavazi mazuri, hauna makao mazuri ya kukaa, lakini ambapo unaangazia, mtumainie Mungu, maana ako na uwezo atakutoa hapa chini, ataweza kukuinua.
Amen. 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 Amen.
Nĩegũkũruta rũkongo-inĩ na kwambararie, tondũ ndaroraga ngothi, aroraga ũtariĩ atĩa, akũrathimaga ũguo ũtariĩ.
Sure. Yes. Sure. Amen.
Ndũkeire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ena hinya. Mbarikiwe sana. Kwa majina ni kama haya mumesikia.
Amen. Makofi kwake.
God bless you.
Amen. Bwana Yesu abariki.
Turudie mara nyingine.
Hey.
Ndahunyũkĩte Waing'a
Ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya ngĩthambia wega, kĩhumba nguo yohonokia kwa Waing'a ndigacoka,
ndigacoka. Kwa Waing'a,
ndigacoka.
kwa Waing'a, mnajua Waing'a ni huyo adui, na yule mtu ambaye amemkubali Yesu amenusuriwa kutoka kwa mikono ya huyo mbaya. Bwana asifiwe. Naitwa Baba Esther na nafurahi sana kusimama mbele zenu nikiwa mshuhuda na kiwa na ushuhuda kwamba Yesu huokoa. Bwana asifiwe. Sikuwa nimeokoka na sikupenda hata kusikia mambo ya wokovu. Na nikiwa shule zamani hata sikuwa napenda kusikia mtu akitaja Mungu. Sikuna CU kwa shule.
Yes.
Hata singehubiriwa. Nilikuwa na maswali mengine ya upuzi. Mtu akisema ati anakoti Bible namuuliza hiyo ni version ya mwaka gani? Unaona sasa kitu ya kuchanganya watu akili. Mapambano mapambano. Lakini saa hizi mimi nasimama hapa nasema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana
Na hakuna njia nyingine ya kwenda kwa Mungu. Na niwaambie hakuna uhusiano mwingine wa maana sana katika maisha ya mwanadamu yeyote isipokuwa ni uhusiano na Mungu.
na Mungu
In him we live, move and have our being. Bwana asifiwe. Na ukijua hivyo tu hata mambo haya mengine yote ni secondary. Ile kitu ya maana sana ni Mungu.
ni Mungu.
Hata nikisoma, hata niwe na pesa na sina Mungu, sina Yesu, mimi ni bure. Siwezi kuna hiyo wewe ni bure. Sure. Ile jina bure.
Yes.
Yesu, mtu akipata Yesu anakuwa amepata dhamana kamili na halisi ya maisha.
Ya maisha.
Mungu awabariki sana. Asanteni.
Apigiwe makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao wasikii lugha ambayo ninaongea Kigiriki, wainga ni shetani.
Sweat, mwambie wewe hujacheza, wewe hujakacheza, chezea Bwana. Daudi alichezea Bwana hadi mavazi yake ikafanya nini? Ikatoka. Ni asante. Jioni ya leo niko na furaha. Ninataka kuwakaribisha mara tena.
Niwaambie, kwa Bwana kuna ukombozi wa vijana. Bwana anakomboa vijana. Nikiwa mmoja wa kijana amenikomboa. Vijana oye! Vijana wa Yesu oye! Kuna nguvu. Kwa dakika hii nitamkaribisha mmoja wa kijana ambaye Mungu amemtoa mbali, ambaye amemuinua. Ninakaribisha ndugu Martin kwa kifupi tu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Naitwa John ama Baba Esther kama venye mwenye amekuwa hapo mbele yangu amesema. Na ninataka kuambia kwamba wale ambao wamekuwa hapo mbele yangu wamesema ya kwamba walikuwa wanatembea katika uasherati na Mungu akawaokoa. Wengine wakasema walikuwa wanatembea katika ulevi, Mungu akawaokoa. Lakini wengine wetu tulikuwa watoto wa wachungaji, lakini bado tuliona ya kwamba haijafaa zaidi kama kabla hatujaitanishwa na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vijana ambao mko hapa, tumekuja kuwatangazia injili njema, tumekuja kuwatangazia kwamba kwa Yesu kuna habari njema, kuna kazi njema ambayo Mungu anawafanyia vijana na wanapata kuokolewa na kukaa katika wokovu huu na by the way wanapata mali nzuri katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sisi wengine wetu tuliokolewa tukiwa vijana, na katika huo ujana tukapatiwa mali nzuri, tukapatiwa vitu nzuri katika wokovu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye umekaa hapa, kijana wewe ambaye umekaa mahali pale unangojea uoe kwanza ndio uokoke, kuja uokoke, alafu bado una ile kuzidishiwa vitu nzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Niseme nimeokoka na mpenda Yesu sana kwa sababu ya kuniokoa, na bado ningali ninayo tumaini ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba but our citizenship is in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatuishi hapa milele, tuko hapa kwa muda, na muda huu ambao tuko hapa tumpende Yesu, tujivunie wokovu huu, na najua kwamba utakuwa wa kubarikiwa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na tunawapenda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wazee wapigiwe.
Hey! Aribaboseka. Thank you Lord our Father. Yes.
Kwa Mungu anaokoa.
Amen.
Sema Mungu anaokoa.
Mungu anaokoa.
Kwangu niko na machache, naweza sema mengi kuhusu God, lakini nasema Yesu ana nguvu. Mimi nilikuwa natumia madre, pombe nilikuwa nakunywa, nimetumia kila aina ya dawa unayojua. Lakini wakati nilipokutana na Yesu akanibadilisha.
Hey! Amen.
Na kwa kweli Yesu ana nguvu.
Ana nguvu.
Na Yesu anabadilisha.
Anabadilisha.
Vijana wakabaki na waeleza kwamba kujeni kwa Yesu na macho mnachotafuta kwa dunia, amani kwa Yesu ni tumu.
Amen.
Nawaambia kwamba Yesu kweli anaweza. Na nikisema Yesu kweli anaweza, nilikuwa katika ugumu mwingi sana. Nilikuwa katika madawa ya kulevya. I was an addict of every drug of that you know.
But Jesus saved me.
Amen.
Anawaambia kwamba Yesu anafanya nini?
Anaokoa.
Ukiona tukirukia Yesu hapa si ujinga, ni kujua kwenye ametutoa na kwenye anatupeleka.
Sure.
Bwana Yesu awabariki na watunze na walinde.
Amen.
Blessings my people.
Huu makofi kwake.
Hallelujah. You know, Bartimaeus alinyamazishwa. Hao ambao wanajifanya mzuri kwao wanamnyamazisha, wakijua aliishi katika hali ambayo angeweza inuka. Na hawa ambao wanajifanya ni wazuri, ati wanatembea na Yesu, ati wanatembea na Yesu, ati wanatembea na Yesu, wao ndio tu wanamnyamazisha, wao tu wanamnyamazisha. Hey! When I was reading this, the word of the Lord, wakati nilikuwa ninasoma hili neno, sio siku ya kwanza kuisoma hili neno, lakini ninaipenda. Wakati nilisoma nilipata ufunuo ya kwamba wakati Bartimaeus was calling the name of the Lord, Bartimaeus wakati alikuwa anaita Mungu, alikuwa anasema nini? Hey, alikuwa anasema nini?
Son of David.
Alikuwa anasema nini?
Son of David.
And the people were stealing, walikuwa wanamwambia shut up. Wanamwambia nini? Shut up. But today I get a revelation. I get a revelation. The moment alikuwa anaambiwa shut up, alikuwa anasikia shout up. Shout up. Shout up. Shout up. Hey, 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 hey. Wakati the crowd was so big, walikuwa wanaenda mwambia nyamaza, nyamaza, unasumbua mfalme kwa nini? Unasumbua mfalme kwa nini? Lakini Bartimaeus kwa sababu aligundua huyu ni Yesu, mimi sitashinda kwa shida tena, mimi sitaishi kwa shida. I have to call this the name of the Lord. I have to call the Lord. I have to call this the name of the Lord. Hallelujah.
Hata vijana wote na watoto tunaomba ya kwamba hata na wao waje kwako wapate kuwa na maisha mapya katika jina la Yesu. Maana unasema aliye ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya na ya kale yameisha. Na kwa hivyo naomba ya kwamba Bwana, huu ujumbe na hili neno halitapotelea chini, bali litaenda kutimiza makusudi yako. Tumia mtumishi wako na ukambariki na ukanene pamoja naye. Nasi tumeketi kama watumishi wako na Baba tu tayari kusikia. Tubariki wote katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kushukuru. Tupigie Yesu makofi mazuri. Karibu sana.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Unajua wamama hawawezi keti chini na vijana tukae chini. Kwa hivyo ninaomba kama wewe ni kijana, amka kwa hiyo kiti katika jina la Yesu Kristo. Naomba tu tusongee mahali hapa. Siwezi hubiri peke yangu. Hata walio nyuma yangu naomba tu mkaribie hapa katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu awape nguvu mkitii katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Nyinyi ni watu ambao tuko na nguvu, kwa hivyo we cannot afford to sit down in the name of Jesus. Hallelujah. Praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. Walio huku Bwana Yesu apewe sifa. Walio barabarani Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo tumekuja kama vijana wa KAG. Tumekuja kusema ya kwamba Yesu anaokoa na tena anadumisha. Yeye amekuwa mlinzi wetu, yeye amekuwa ngao letu, yeye amekuwa kiongozi wetu wa maisha. Hatukuwa wazuri kama wao mbeleni wamesema, lakini Savior. I was not good, but I thank God today. Ameniokoa siku ya leo, alinitoa mbali, na siku ya leo tumekuja mahali hapa. Mimi nimetoka Nyeri, lakini nimekanyagisha mahali hapa miguu kuleta injili ya Yesu, kusema ya kwamba hata Naivasha watu wanaokoka, watu wanaokoka, watu wanadumu katika jina la Yesu Kristo. Unajua, wakati Yesu alikuwa hapa ulimwenguni, Yesu alihubiri habari njema na watu wengi wakaokoka, lakini kuna wao walikataa. Kuna wao walisema, Bwana, mimi niokoke. Pengine unaangalia dhambi zenye umebeba, lakini Yesu ako mahali hapa ili aokoe, ili akusafishe katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo tumesimama hapa, tulivyong'aa siku ya leo, tulivyokaa kama malaika siku ya leo. Haleluya! Tunakuja kusema ya kwamba hata suti tunayovaa siku ya leo ni kwa sababu ya Bwana. Hata hii nguo ambayo ni nzuri tunavaa ni kwa sababu ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kweli tumesoma. Kwa kweli sisi tumesoma. Sisi hapa tuko hapa. Wengine wetu wako na cheo fulani. Wengine wetu hapa ni wakubwa katika makampuni mengine. Wengi wetu mahali hapa sisi tumesoma diploma, tumesoma certificate, wale wamesoma, tumesoma PhD. Hata tunavaa suti mzuri ambayo inapita 10,000. Lakini siku ya leo tumejua siri moja, tumejua siri moja, sio suti itatupeleka mbinguni, lakini tumejua siri moja ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anadumisha katika jina la Yesu Kristo. Mimi sitanena, nitanena kwa muda tu kwa sababu naona tumekwibishwa na wakati, lakini siku ya leo I want to tell you that Jesus is calling you. Jesus is calling you. Wherever you are, wherever you are hearing this voice, Jesus is calling you. And he is here to save you. He is here to give you a liberty, to give you a freedom in the name of Jesus. Sijui kwa nini wakati mwingine tunabeba mizigo ambao sisi hatufai kubeba. Ya kwamba Yesu anasema, leteni mizigo yote na mimi nitawapumzisha. Leteni mizigo yote na mimi nitawapumzisha. Sijui wewe uko pale unang'ang'ana na ulevi, unang'ang'ana na uvutaji wa sigara. Siku ya leo, siku ya leo Yesu anakuita, wacha kung'ang'ana na hiyo. Come to Jesus, come to Jesus. Hey, kuna wimbo inasema ya kwamba katika Kikuyu, Shamai mwone Jesu ni mwega, Shamai mwone ni mwega muno, Shamai mwone Jesu ni mwega muno, Shamai mwone Jesu ni mwega. Kujeni muoje huu Yesu. Come and have a taste na ujue ya kwamba kwa uhakika kunaye Yesu ambaye anadumu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nimekuja na ujumbe ambao nitaongozwa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ninashukuru Bwana kwa sababu tulianza ibada yetu pale kanisani mwetu pale KAG. And I want to thank the Lord and also I want to thank the Holy Ghost because the word have been really be spoken. Hii neno imeongelewa, hata hii nilikuwa ninashangaa wamehubiri yote pale, mimi nitakuja kusema nini? Lakini inasema ya kwamba neno la Mungu linakuja upya kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Na ujumbe wangu nimeupea, you can still shine in the darkness. Hey! You can still shine in the darkness. Unaweza Kijana tulikuwa tunaongea na yeye ajipange katika jina la Yesu Kristo. Ninasema ya kwamba unaweza ng'aa, unaweza ng'aa. Sema, ambia mwenzako unaweza ng'aa hata ukiwa kwa giza. Unaweza ng'aa hata ukiwa kwa giza. Wengine sisi tumetupwa, wengine sisi tumesemewa, wengine sisi tumesemewa ya kwamba hatuwezi okoka, hatuwezi dumu katika uwepo wa Bwana. Wengine wetu tulipewa wakati, wengine wetu tulipewa muda, lakini siku ya leo, lakini siku ya leo, esarararabosakayane, oh, unaweza ng'aa. Ninaomba tu apande hapa juu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ukiangalia huyu kijana, naomba tu, ukiangalia huyu kijana, huyu kijana ni kama mtu ambaye anaona. Unaona nini Bartimaeus?
Ninaona watu,
Anaona nini? Unaona nini Bartimaeus ingine?
ninaona Yesu.
Aya, anaona Yesu. Aya, aya, aya. Ati anaona nani? Anaona Yesu.
Yesu.
Ah! Hata wewe mtu wa boda, Jesus is calling you. Ah! Wewe uko pale, Jesus is calling you.
Calling you.
Hey! Wacha kushida. Mimi kitu moja huwa inanishangaza, unatupa mapesa yako. Siku ya leo unaenda kwa wanabii, wanabii ambao hawezi kusaidia, wanabii ambao hawezi kuwasaidia. Siku ya leo unasaidiwa, hiyo shida bado haijatoka, bado haijatoka. I have come to tell you today, I have come to tell you today, we have the name of the Lord. We have the name of the Lord.
The name of the Lord.
And the Bible says, under this the mention of the Lord, every knee shall have to bow, and every tongue shall have to confess in the name of Jesus.
Yes. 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 Amen.
Sijui kwa nini unasumbuka. You have the name of the Lord. I wish you can try. I wish you can try and call this the name of the Lord.
Yes. Jesus.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hallelujah. Hii hadithi ambayo tumesoma inatufunza mambo mengi. Hii hadithi ambayo tunasoma inatufunza kuwa God is always waiting to hear from us.
Waiting. Hear from us.
God is waiting to call his name.
Waiting. Call his name.
He is ready for you. He is ready for you.
Yes. Ready for you.
Unajua ni nini haufanyi? You are not calling this name of the Lord. Naomba tupigie Bartimaeus kwa sababu anaona, ashuke chini katika jina la Yesu Kristo. Sasa anaona hata anaweza ruka. Hebu ruka kidogo. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. And the second thing I want to tell you as I wind up, I want to tell you, don't allow anybody to silence your voice. Speak it out to the Lord. Speak it out to the Lord, because He is there to save you. He is there to hear you. And the last one, as I invite my pastor, God is telling me, God is has spoken to me that Jesus is the final say in our life. He is our final say in our life. He is our final say in our life. So you don't have anyone who is your final say. The Bible says our final say is to the Lord. Our final word is to the Lord. So I want to tell you today, as I step down, hey, usisukumwe na shida, usisukumwe na shida. Ita jina la Bwana. Alikuja hapa ulimwenguni Aliishi mahali hapa, lakini alituachia uhuru wa kumuita, anatusikia. Hata tukiwa hapa ulimwenguni, akiwa mbinguni anatusikia. Kwa hivyo ukiwa pale, don't hesitate the voice of the Lord. Just hear the voice of the Lord. Don't disobey this, the voice of the Lord. Just hear and shout it to the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Naomba tu mnipe shangwe na vigelegele ninapokaribisha mchungaji wangu, my senior pastor, Pastor Josephat, in the name of Jesus. Tumpigie makofi. Hallelujah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wow, tunapolitia jina
Katika jina la Yesu Kristo. Naomba kusoma Biblia. Unajua watu wanaweza sema anaongea sana lakini hasomi Biblia. Nataka kusoma the book of Mark chapter number 10 verse 46 52. This is the story that we know. Hii ni hadithi ambayo tunajua. This was a man called Bartimaeus, and this man lived in the darkness. Huyu alikuwa kipofu. Huyu ni Bartimaeus wa siku ya leo, lakini Bartimaeus aliponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata huyu ataponywa. Bartimaeus was there. Bartimaeus was crying every day. Bartimaeus was living a life of hopelessness. Hakuwa anaona. Unajua wakati, hebu funga macho kidogo. Unaona kitu kweli? Unaona giza. Unaona giza. Huyo ndio Bartimaeus aliishi maisha kama hayo, ambayo alikuwa anaona giza kila In the name of Jesus. Then they came to Jericho as Jesus and then his disciple, together with a large crowd, were leaving the city. A blind man called Bartimaeus, which means son of the Timaeus, was sitting by the roadside, begging, begging, begging for something to eat. 47 inasema, when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout. He began to shout, Son of David, have mercy on me. Have mercy on me. Today you are there. You are calling your auntie. You are calling your father. Today, Jesus is here. He's calling you. He's calling you. Shout to the Lord. Hallelujah. Ninafurahia sana. You see, Bartimaeus ajui la kufanya, ajui atafanya nini, ajui ataelekea wapi. Wewe unaona, lakini Bartimaeus haoni. Ajui atakula nini, ajui atafanya nini, lakini nashukuru Bwana. I want to hear now. These are the people. These are the people they were passing by Jesus and they were going. Now I want to call Jesus. You need to be healed. You need to be healed today. So you need to call Jesus. Usipomuita Yesu ujue utaishi kipofu. Kwa hivyo ni jukumu lako muite Yesu. Anza kumuita Yesu. Anza, naomba tu washuke pale chini. Tunahubiri hata na drama, kwa sababu tumekuwa tukisema, tumekuwa tukinena, tunaona leo kama hii ikiingia na drama, kama mtaingiza. Hey, hey, hey. No, a big crowd is here. I need you help me. I need you help me. No, no, don't allow to take your mind there. I need you go back to him. I need you go back to Bartimaeus, and he is here. Bartimaeus akwe katikati. Ah, ninyi wasichana mnaniangusha. Wasichana mnaniangusha. Hey, this is Bartimaeus.
Son of David, have mercy upon me.
This is Bartimaeus.
Son of David, Son of David,
Calling the name of the Lord. Shouting to the Lord. Anataka usaidizi.
Son of David, have mercy upon me.
Anataka kuona Yesu. Hey, hey, hey.
Son of David, have mercy upon me.
Continue. Wait.
Son of David, have mercy, have mercy, have mercy, have mercy.
Wait. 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 Bartimaeus, wait.
Son of David, have mercy upon me.
Hallelujah. Hey. Hey.
Son of David, have mercy, have mercy.
And Jesus stopped. And Jesus stopped the crowd. And Jesus stopped the crowd. And he called Bartimaeus, come here. Come here. Hey. And he called Bartimaeus here. He called Bartimaeus here. Oh, hurry up. Hey, you need to be get healed today. In the name of Jesus. You need to be healed. You need to be healed. And now Jesus called this man called Bartimaeus. Praise be to God. Ni wangapi?
So we must praise him. Praise him in African way. So we must praise him. Praise him in African way. Pile pile kangi Yesu. Pile pile kangi Yesu.
Na hatungetaka kuchukua muda mrefu. Akisha nena tutarudi kwa praise. Sawa sawa. So naomba mnisaidie kukaribisha kijana ambaye ataleta ujumbe wa Bwana siku ya leo. Naomba tumpe makofi mazuri. Tumkaribishe kwa shangwe. Pigia Bwana Yesu makofi tunapolikaribisha neno la Bwana. Amen. Asante. So naomba tuweze kuomba alafu kisha tuweze kulisikia neno la Bwana. Bado tunaangalia anga venye ilivyo, lakini tutamalizia baadaye. Sawa sawa. So funga macho yako tunapoomba. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante jioni ya leo. Asante kwa sababu ya kutupa fursa ya kuweza kuja kulitangaza neno lako katika eneo hili la Kabati. Na Baba, tukiomba ya kwamba kama ulivyoahidi katika Mathayo 28 ya kwamba utaweza kuwa pamoja nasi tutakapokuwa tunaeneza hii Injili. Tunaomba pia uendelee kuwa pamoja nasi hata tunapotangaza habari njema yako Yesu Kristo katika maeneo haya.
Itaianje, Yesu, itaianje.
Amani, kwa sababu kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Praise the Lord. Na ndiposa unaona tuna furaha, tunashangilia, tunasema tulikuwa chini lakini Bwana akatuinua. Tulikuwa wagonjwa, Bwana akatuponya. Tulikuwa hatuna tumaini, Bwana akatupa tumaini. Tupigie Bwana wetu makofi. Amen. Amen. Anaokoa na anatenda. Tufunge macho yetu mbele za Bwana, kwa sababu tumesikia neno la Bwana la Baba wetu, tunasema asante. Umetuletea neno lako kupitia mtumishi wako kwamba tunapolitia jina lako kama Bartimayo alivyolitia jina lako na akapata kuona, Bwana, kila hitaji unakutana nalo na unauliza kila mmoja wetu, unataka tukufanyie nini? Na wakati ambapo Bwana tunajibu mahali kuna mahitaji, Bwana unaponya, Bwana unainua, Bwana unakomboa, Bwana unatenda maajabu yako. Jina lako libarikiwe. Asante kwa sababu ya neno ambalo tumelisikia tangu tulipoingia mahali hapa, tumesikia ukinena na mioyo yetu, na tunaomba wokovu, wokovu kwa wazee, wokovu kwa wamama, wokovu kwa vijana na watoto, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, jina lako libarikiwe. Wewe unayeokoa, wewe unayefanya maajabu, tunasema hata sasa katika maeneo haya yote ya Kabati ya Naivasha tunaomba wokovu. Kila mahali ambapo sauti hii imeenda, tunasema fuata neno lako, ukileta wokovu, ukisababisha ukombozi. Jina lako libarikiwe. Tunapofunga maombi haya, uko hapo labda unasema, Pastor, nataka uniombee wokovu.
Tuko hapa kukuombea wokovu, tuko hapa kukuombea kurejeshwa katika Bwana, kwa sababu wewe mwenyewe unajua mahali umefinyika, lakini Yesu anapita, na hata sasa hajabadilika. Yeye ni yule leo, jana, leo na hata milele milele, katika jina la Yesu. Haleluya. Are you there? Uko hapo, ungesema nataka kumkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yangu, nionyeshe kwa mkono tukuombee wokovu katika jina la Yesu. Bwana anakupenda na anapenda tu wewe mwenyewe ukubali, na ukimkubali Bwana analeta tofauti. Haleluya. Bwana, twasema asante, twakushukuru kwa sababu ya neno ambalo limepandwa mahali hapa, na tunaomba Bwana wewe mwenyewe ukazidi kulifuata neno lako, ukabariki, ukainue maisha ya watu wako popote ambapo sauti zetu zimeenda. Tunaomba wokovu wa ajabu kwa vijana wetu. Tunasema asante Bwana kwa kuwatumia kuleta neno lako, kuleta injili mahali hapa. Tunaomba Bwana nyayo hizi zibarikiwe, wainue Bwana, uendelee kuwatia nguvu mpya ya kufanya mapenzi yako, ya kusimamia neno lako, ya kutekeleza mapenzi yako. Wabariki Bwana, uendelee kuwa nasi. Tunakupenda, tunakuenzi katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tushangilie Bwana, amen. Shangilia Bwana kabisa. Praise the Lord, amen. Wow, KG, tunashukuru sana vijana, mmekuwa.
Praise God again. Tete dari mwega, tiare moto mwega, ni Ngai wanjiguĩrire tha, gĩthondeka kĩagĩ. Tete dari mwega, tiare moto mwega, ni kwĩrire tha, gĩthondeka kĩagĩra. Praise God. Naitwa Stacy Wekesa. Namshukuru Mungu kwa kuwa hapa. Tunamshukuru kwa kutubariki, kutuokoa, kutusaidia. Si ati tulikuwa watu wazuri, lakini ametuokoa, si ndio? Mungu awabariki.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutenda. Karibu sana. Amen.
Nimeenda hivi.
Amen.
Nisalimie hivi, wacha wivu.
Wacha wivu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jioni ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa kimbilio na hata tegemeo langu. Bwana inuliwe.
Asifiwe. Nataka kuita tensi moja. Walio hapa ambao hawajaokoka wajue Mungu ana
Be it unto me according to your word, according to your promises, I can stand secure.